Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah hamdan lirabbin qad khasana bimuhammadin wa anqadhana bihi min dhulmatin wa dayajiri. Allahumma inna nas'aluka bifatihiyati al-fatihi fatha tam wa nas'aluka bikhatimiyati al-khatimi husna al-khitam. Ndugu mpenzi mtazamaji, na kukaribisha katika kipindi chako Miangaza ya Fatwa, ikiwa usiku wa leo tunazungumza tukiwachambua ni kina nani hao wanaojulikana Al-Qur'aniyyuuna, watu wa Qur'ani. Ni neno ambalo likija kwenye sikio lako mara ya kwanza utaliona ni jina nzuri la kuvutia, lakini kuna sumu mbaya sana ambayo imefinikwa na maganda mazuri. Wenyewe huzungumza ni kalimatu haqqin urida biha albatil, neno ni la haki lakini imependelewa neno lile kufanya mabaya. Ni kina nani hawa? Fikra yao ni gani? Wameanza lini? Wanafanya kitu gani? Kwa sababu katika ulimwengu tunaishi hivi leo ni dhehebu au fikra inayokwenda kwa kasi sana. Leo biidhnillahi taala tuko naye Fadilat al-Ustadh Mubarak Ahmad Awes ambaye atatusaidia kuweza kuona mwangaza wa kuwajua ni kina nani. Nimkaribishe Fadilat al-Ustadh, karibu sana katika studio.
Ahlan wa sahlan.
Inshallah hauna neno tangu wiki iliyopita.
Alhamdulillah. Alhamdulillah, nashukuru.
Naam, Saidi, leo tuna jina ambalo kwa uso wake ni mzuri, Al-Quran au watu wa Qurani, lakini kihakika tunaweza tukatambua ni kina nani hawa mabwana, pengine bitaarifu kwa kuwajua kwa haraka inshallah.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Wa sallallahu wasallam ala nabiyhi wa mustafahu wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudahu wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa mara nyingine tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwezesha kuwa pamoja tena katika kipindi chetu cha Miangaza ya Fatwa.
Alhamdulillah.
Al-Qur'aniyyun kama ulivyosema ni haqqun urida bihi batil.
Naam.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim anatuambia wa yuridu ash-shaytanu an yudillahum dalalan ba'ida, shetani anataka kuwapoteza upotevu wa mbali. Upotevu wa mbali maana yake ni kukutoa katika haki kwa kupitia haki.
Ndiyo.
Anatumia neno zuri la Qur'aniyyuuna, lakini akikusudia kukutoa katika haki ambayo kwamba ni kuepusha na sunna Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Alayhi salatu wassalam. Naam.
Qur'aniyyuuna ni nani? Qur'aniyyuuna ni taifa, ni kipote ambacho kwamba kinadai kuwa kinajinasibisha kwanza na Uislamu na kinadai kuwa kinatoshelezeka na Al-Qur'an Al-Karim. Wanasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ma farratna fil kitabi min shay, hatukuacha kitu katika Al-Qur'an Al-Karim.
Min shay, naam.
Kwa hivyo iliomo katika kitabu, iliomo katika Al-Qur'an Al-Karim yanatosha kabisa, hakuhitajiki chochote chingine. Kwa hivyo wao hawahitaji sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na ni kipote ambacho kwamba kilizalika takriban miaka 100 na kama 20-30 iliyopita, mwisho mwisho wa karne ya 19
Okay.
miladi. Si kipote cha kitambo. Na alianzisha fikra kama hizi ilikuwa ni mtu kutoka India anayejulikana kama Ahmad Khan. Ahmad Khan ndo mwanzo alianzisha fikra hizi za kutoshelezeka na Qur'ani na kutohitajia sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Kisha zikaungwa baada yake na bwana mmoja kutoka Pakistan akiitwa Abdullah Jakar. Huyu bwana naye akaziunga mkono, kisha baadaye zikatembea kufika Masri, Egypt.
Naam.
Kule zikampata bwana anayejulikana kama Ahmad Mansur Subhi. Huyu bwana naye akaziunga mkono na akaziendea mbio katika kuzifanyia kazi mpaka kufika kukimbilia Amerika na kufungua center katika nchi ya Amerika katika kueneza fikra yake na kuanzisha website katika internet kueneza zile fikra.
Ndio.
Kwa hivyo asli ya kuchimbuka fikra kama hizi ilikuwa ni India, Kwa kupitia huyo Ahmad Khan.
Naam.
Na baadaye ikaja kwa kupitia Masri, baadaye zikaanza kuenea katika ulimwengu wa Kiislamu mpaka kuja kutufikia sisi huku katika Afrika ya Mashariki.
Mashariki, naam.
Fikra kama hiyo. Na kwa mwanzo, kwa mtu ambaye kwamba hajasoma, akiambiwa sisi tunataka Qur'ani ama tutoshelezeka na Qur'ani, ataona jambo zuri, ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwa nini tuhitaji kitu kingine ikiwa tunacho kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ni jambo zuri, naam. Huyu Abdullahi Jaka naye pia alikuwa katika wafuasi wake India, Mpakistan.
Huyu ni Mpakistani. Naam. Katika wafuasi wa fikra hiyo alioifanyia kazi Pakistani. Na kikundi kama hichi na vikundi vingine, ukiangalia wakati ambapo kwamba imeanza ni wakati wa istimar, wakati wa ukoloni.
Ndio, ndio, ndio.
Kulipokuwa kipindi kama kile, kilikuwa vikundi vingi vilikuwa vikianzishwa. Kuna kundi hili, kuna Kadiania, kuna Bahaia, vikundi vingi vilikuwa vaanzishwa na lengo ilikuwa ni kusambaratisha Waislamu, kuwagawanya, kuwadhoofisha, kuwatia shaka katika itikadi zao.
Uislamu,
Na ndio maana wakiwa wanakimbilia katika nchi hizo ambazo kwamba tumezitaja kwenda kuzitawanya ama kuzifanyia kazi zaidi zile fikra zao.
naam.
Ni kikundi ambacho kwamba kimekuja na bid'a mpya, bid'a ya kukataa sunna Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ashatanabahisha kabla ya hapo kwa watu kama hao watakuja.
Ndio.
Katika hadithi iliyopokewa na Imam Abu Daud na Imam Tirmidhi, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema yushiku an yakhruja ar-rajulu muttaki'an ala arikatihi au an yaqula ar-rajulu muttaki'an ala arikatihi bainana wa bainakum kitabullah. So Mtume akaribia mtu kusema na huku amekaa ameegemea katika kochi lake ama kiti chake, yani amekaa na starehe.
Yaqul kwenye kochi lake, naam.
Na katika riwaya nyingine shabaan, ameshiba. Na hapa kuna maana nzito, ameshiba, yani mtu ameshibishwa tayari, ashapewa mapesa, ashapewa mamali ili apate kutia fitna kama hiyo.
Ndio, ndio, ndio.
Ashashiba sasa, amekaa anaanza kusema bainana wa bainakum kitabullah, kati yetu sisi na nyinyi ni kitabu cha Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu Subhanahu.
Ma wajadna fihi min halalin istahlalna, tutakachopata cha halali ndani yake tutakihalalisha.
Istahlalna, naam. Tutahalalisha.
Wama wajadna fihi min haramin haramna, na kile tutakachokipata cha haramu tutaharamisha. Yani sisi ni Qur'ani tu, hatutaki chengine chochote. Mtume sallallahu alayhi wasallam ashaashiria kutoka hapo, lakini akamaliza akasema innama harrama rasulullah mithlu ma harrama Allah, hakika Mtume ameharamisha kama alivyoharamisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala.
Ndio, ndio.
Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa tayari ashatutanabahisha kuwa kipote kama hichi ama watu wenye fikra kama hizi watakuja kudhihiri.
Zaidi pengine ukoloni umechangia kiasi kikubwa fikra kama hii.
Na amechangia kiasi kikubwa katika fikra kama hii, ikawapa nguvu, na ndio maana wakapata lujuu siasi, wakapata baada ya kubanwa katika nchi zao wenye fikra hizi, wakawafungulia milango yao, wakawapokea, wakawapa na fursa ya kufungua senta za kueneza fikra zao, wanaohudumikia.
Ndio, ndio. Ndio,
Kwa sababu fikra ya ukoloni ilikuwa ni fikra ya ilhad, na ndio yafanywa kazi mpaka leo.
ndio, ndio, ndio.
Atheism, lengo ni nini? Unapofika kuambiwa hatutaki sunna, tunataka Qur'ani. Hii ni hatua ya kwanza, ambayo kwamba ya pili inayofuatia hatutaki Qur'ani.
Al-Quran al-Karim, naam.
Baada ya hapo hatumtaki Rahmani, tumtaki Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tutafika katika atheism, kuwa hatutaki chochote sisi.
Naam.
Kwa hivyo ni fikra ambazo kwamba amezihudumikia ukoloni bila shaka.
Saidi, katika baadhi za riwayat inaonyesha hata Saidina Ali alipambana na watu wakisema nuridu hukma Allah, alipokuja pengine wakaonyesha Qur'ani au mfano wake, wakasema sisi tunataka hukumu ya Mola Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Ni fikra imezalika pia na tangu asli ile
Na fikra iko kitambo, sio imeanza hivi karibuni. Hivi karibuni imeanza kama kikundi ambacho kwamba kimejidhihirisha kwa wazi na ikawa kina watu wafuasi na nini, na kama fikra kwa kuna watu wameathirika walikuwepo wakati huo, ingawa ni khawarij wale, lakini walikuwepo batinia pia ambao kwamba wanasema Qur'ani ina maana ya dhahir na ina maana ya batin ya ndani.
hivi sasa ya batin, ndio
Kwa hivyo walikuwa hawahitaji chochote kile, wahitaji Qur'ani tu, wakijifasiria ile Qur'ani, ukifasiri vile wanavyotaka wao.
ndio ndio wanavyotaka.
Kwa hivyo kama fikra ipo, lakini ilikuwa haikuenea kwa namna ambayo kwamba imekuja kuenea karne ya 19 mwisho mwisho.
Saidi, pengine nini sababu ya fikra kama hii? Ni pengine wameona sunna ya wachosha au nini sababu ya fikra kama hii hasa?
mpaka ikawa ni
Sababu ya msingi kama tulivyosema ni kuwa nyuma yao kuna mkono wa tatu ambao kwamba unataka kusambaratisha, unataka kuwatia watu shaka katika dini yao, unataka kuepusha watu kutokamana na sunna.
jambo la kwanza?
Na hatua ya pili baada ya hapo ni kuepusha watu kutokamana na Qur'ani.
Ndio,
Hatua inayofuatia kubwa zaidi ni kuweka watu mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
ndio.
Lakini wao shughuli yao kubwa ilikuwa ni kuipiga vita sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasahbihi wasallam na hadithi za Mtume kwa hujja ya kuwa zimekuja ama zimetufikia sisi kwa kupitia watu, na watu si maasumun.
Alayhi salatu wassalam.
Wanasema Qur'ani imetoka kwa Mwenyezi Mungu, ni maneno ya Mungu, sunna ni maneno ya binadamu. Na Qur'ani Mwenyezi Mungu amechukua ahadi ya kuhifadhi, akasema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, hakika sisi tumeiteremsha dhikri na sisi tutaihifadhi.
Ndio, ndio. La hafi.
Hivyo wanasema Qur'ani imehifadhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini sunna haijahifadhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Qur'ani imetufikia kwa kupitia na Qur'ani yani maneno ya Mwenyezi Mungu, sunna ni maneno ya binadamu, na katika sunna kuna iliyokuwa sahihi na dhaifu na maudhui na nini. Kwa hivyo ni kitu ambacho kwamba kina wasiwasi. Kwa nini sisi tujitie katika wasiwasi?
Kutia shaka
Yatosha, natia shaka. Hizi ni baadhi ya shubha ambazo kwamba wanazitia katika jamii, na zote zimejibiwa na imma, zote zimejibiwa na ulama.
katika jamii.
Naam.
Nikisaidi katika baadhi ya afkar, unakuja unapambana na mtoto wa kike Muislamu, anajifakhiri ni Muislamu, lakini havai hijab wala hajistiri.
Naam.
Anasema haiko ndani ya Qur'an al-Karim, lakini ajipiga kifua, mimi ni Muislamu na silifanyi hili kwa sababu halimo ndani ya Al-Qur'an al-Karim. Vipi nayo fikra hii pia ni hapo hapo ilipozaliwa hapo hapo?
Yatoka hapo hapo. Hawa wanaoenda mbio kupigia debe swala la kuwa hijabu si faradhi, ndo hao hao Qur'aniyyuuna ambao kwamba wanashikamana na ilmaniyuna katika hizo fikra. Hao ndo wanakuja na fikra hata uzinifu. Pamoja Qur'ani imesema la takrabu zina, akamwambia zina iliyokusudiwa pale nyingine, sio zina hii.
Nasema hakuna kumpura mtu pengine mawe rajmi pengine
Yote hayo ambayo kwamba ni shubuhat ambayo kwamba wanazitia, lakini ukirudi yote yako katika Al-Qur'an Al-Karim, falyadribna bikhumurihinna, kama alivyotaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hijabu ipo ndani ya Al-Qur'an Al-Karim.
katika sheria na
Lakini sasa unaona mteremko ni kwa binti kama huyo alikuwa anatafuta huo mteremko, atafuta huo mpenyo.
Ndio, ndio. Amepewa kwa rahisi.
Sasa ashaupata kwa kina fulani, anaona hii ndio madhehebu ambayo kwamba yaungana na mimi, wacha niende huku, sina kauli, nina fatwa, nitafuata.
Ndio, ndio.
Naam.
Kulikuwa kuna wimbi fulani kwa muda fulani, wakati nakumbuka katiba lilipokuwa linajadiliwa mwanzo mwanzo, ilikuja kadhia ya Kadhi Scott ama Chief Kadhi, na ni wimbi lilishughulisha wengi. Moja katika fikra zilizoko ni kuwa mwanamke anaweza kuwa Chief Kadhi, akatoa mahakama na akatoa hukumu. Je, na fikra yao hii pia tunaweza tukaisema ni katika Al-Qur'aniyyuuna, maana yake ilikuwa hatujaona katika Qur'ani makatazo aina yoyote.
Naam, inaingia humo humo, inaingia katika fikra ya ilmania kama tulivyosema. Ni kuwa hii mabda waliokuja nayo ya kutaka gender equality, kuwa na musawa katika kila kitu. Kwa hivyo hata katika mirathi, kwa nini mwanamke apewe nusu ya mwanamume? Kwa nini katika uongozi tusiwe na mwanamke ambaye kwamba ni muongozi? Zote hizi zinaoana na fikra zao. Umeshirikiana, ni kuna ushirikiano. Zote asli ni fikra moja, ni kumhudumikia Dajjali na kufri na ilhadi.
Ndio.
Sasa zikaja zikawa kuna vitagaa, hawa watajiita Qur'aniyyuuna, hawa Qadianiyuna, hawa Bahaiyuna, majina tu taaddadat al-asma, lakini mwisho mtu ni mmoja, lengo ni moja.
Imewekwa walhadaf wahid. Lilasaf.
Naam.
Mungu inshallah azidi kutustiri, kwa sababu katika kijana wa kwanza ambaye ameuliza swali hili anasema mimi siko East Africa na niko maeneo msikiti ambao mnaswali ni Al-Qur'aniyyun na fikra zaenezwa.
Amin ya rabbal alamin. Naam.
Je, pengine atakuja baadaye, lakini pengine katika mazungumzo je, mimi ni swali kwangu nyumbani kwa kuhofia zile fikra kwa sababu mimi sijamakini katika ilmu, ama ni swali kwa sababu ni msikiti? Na je, hawa katika mmoja katika sikufikiria kuwa yeye ni Qur'ani, lilasaf nimekuja kutambua leo, mmoja anajiita Dr. Ali Mansur. Huyu mara nyingi utamsikia
Al-Khayal.
Kayali.
Akizungumzia miujiza ya Qur'ani, lakini nimepekua leo nikamwona pia yeye ni katika
Katika watu hatari katika zama zetu ambao kwamba watu wengi wameathirika nao kwa kupitia mitandao ya kijamii, natakikana tahadharishwe sana, watu wa makini na kufuata vipande vyake, na haswa ule uslubu wanaotumia katika kuzungumza ijaz ya ilmu katika Qur'ani na nini, sayansi iliyomo ndani ya Qur'ani.
na ndio ndio sayansi na nini.
Lakini mtu hatari sana anazo fikra kama hizo. Huyu ndugu yetu ambaye kwamba ameuliza, tunamwambia bora kuswali nyumbani kuliko kwenda kuswali kwa hao watu.
Ndio.
Naam. Kwa sababu gani? Si kila msikiti ni msikiti. Hii ni jumla takikana iangaliwe kwa makini sana. Si kila msikiti inakuwa ni msikiti.
Ni msikiti na
Msikiti ulijengwa Mtume akaamrishwa kuvunjwa Madina.
ndio.
Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliuashiria katika Al-Qur'an Al-Karim. Huu ni Masjidu Dirar, msikiti wa madhara. Yani mara nyingine inaweza kuwa ni jengo limejengwa, shakli ni ya msikiti, lakini lengo likawa ni mbovu, lengo ni baya.
Ndio.
Kwa hivyo sio kila jengo la msikiti linakuwa ni msikiti. Afadhali kuswali nyumbani kwake, anusuru akida yake na manhaji yake, kuliko kwenda kuswali kwa watu kama hao.
Lakini zama zile Mtume alizungumza fa'alaika bi khuwaisati nafsik.
Naam, kabisa sheria kitambo, afadhali ushughulike wewe na nafsi yako na wale waliokuwa karibu na watoto wako, ahli zako, wanusuru.
Umeketi umeona nafsi yako waliko karibu naye, inshallah kuweza kuhifadhi.
Naam.
Lilasaf Saidi, katika fikra hizi hizi nimeona wanapeleka bullet zao, tunaweza kusema ama vyembe vita vao katika vitabu vya Sunna, hususan Sahihu al-Bukhari, Sahihu Muslim. Wanadai wakisema si kila kilichoko katika Sahihain ni sahihi.
Naam.
Pengine haya ni maneno ya kweli, na pengine tufahamu ni nini sunna hasa tunapozungumza sisi Ahlus Sunna wal Jamaa, tunapozungumzia sunna tukaitegemeza ni ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, au mara nyingine tunasema sisi ni umma wenye wahi mbili, Qur'ani na mfano wake ambao kwamba ni sunna za Bwana Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Naam. Nasu. Allahumma salli alayhi.
Tuchambulie Saidi.
Marhaba. Kusema kweli, hujumu yao mahujumu yao mara nyingi inakuwa ni katika sunna, vitabu vya hadith, kwa sababu hawaitaki wao. Na ndipo pale utaona wanasikia vibaya sana ikitajwa Bukhari, hawataki hata kuisikia, pamoja na kuwa hawana elimu. Vichwa vyote hivyo wanaipiga Bukhari, hawana elimu. Na katika visa vya kimaajabu, moja katika mabwana ambao kwamba wanadai fikra kama hizo, anasema mka mnajishughulisha Bukhari Bukhari, huyu mtu mwenyewe ataitwi Bukhari, aitwa nani? Asema huyu anaitwa Juma, aitwi Bukhari. Kivipi aitwa Juma? Asema angalieni kitabu hichi hapa kimeandikwa nini? Kumbe kumeandikwa jamaahu.
Jamaa
Hajui hata kusoma maskini. Jamaahu Muhammad ibn Ismail al-Bukhari.
lilasaf.
Badala ya kusoma jamaahu amesoma Jumaa. Sasa mtu ambaye kwamba hajui kutofautisha kati ya neno jamaahu na Jumaa, wewe kumzungumzia Imam Bukhari ni jambo la kusikitisha. Nini sunna?
Naam.
Sunna ni aqwal za Mtume sallallahu alaihi wasallam na afal zake na takrirati zake na sifati zake, kama walivyoeleza maulama, mambo manne: maneno yake,
Mambo manne. Naam.
vitendo vyake, mambo aliyoyakiri, yani yamefanywa mbele yake alafu akayaunga, na sifa zake Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Ndio. Nakuya. Ndio.
Hii ndio sunna kama walivyoeleza maulama. Naam.
Ndio.
Na sunna kwa hakika ni wahi wa pili kama ulivyotaja. Tuna wahi aina, wahi wa kwanza ni Qur'ani na wahi wa pili ni sunna Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasahbihi wasallam.
Ndio. Alayhi salatu wassalam.
Na kama alivyosema mwenyewe, innama utitu alqur'ana wa mithlahu ma'ahu, nimepewa Qur'ani na mfano wake.
Naam. Mithlahu. Naam. Ndio.
Qur'ani ni wahi na mfano wake ambao kwamba ni sunna, vile vile ni wahi wa pili ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amepewa. Na katika riwaya ya Imam Shafi, wa mithlaihi ma'ahu, na mfano wake mara mbili.
Ndio.
Na hapa maulama katika kusherehesha akasema kwa nini wa mithlaihi, wakifuatilia katika kufanya dirasa masomo haya yamefanywa, wanasema tumeona Al-Qur'an Al-Karim ina judhur za kilugha 1820, 1820, yani zile roots za maneno ya kilugha ya lugha ya Kiarabu.
Hapana, naam. Na 20. Ndio.
Tukija katika sunna, sema tukapata ni 1000 na 3600, yani mara mbili yake 1800 huko 1300, 3600.
Katika hadithi 6.
Tukafahamu kwa nini wamesema hivi. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akabainisha kuwa kama vile alivyopewa Qur'ani.
Judhur.
Na judhur ni jamaa ya jidhr.
Judhur ni nini kwa faida
Jidhr ni root, yani ile asli inayotumika katika lugha.
katika lugha?
Yani ukisema kaf na te na be, Inatoa maneno mangapi? Itatoa kataba, itatoa yaktubu, uktub, katib, maktub, kitaba, yani maneno mengi ambayo kwamba za kutokamana na ile asli, ile root ya lile neno.
Aha, aha. Na. Ndio, ndio.
Sasa ukiangalia katika Al-Qur'an Karim hapo 1800, katika sunna yako mara mbili yake 3600, ndio tafsiri walioitaja maulama ya wa mithlaihi mara mbili yake.
Ndio, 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 ndio.
Kwa hivyo Mtume SAW salam kama alivyopewa Al-Qur'an Al-Karim, vile vile amepewa na sunna, na kila anachokitamka ni wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa ushahidi wa hiyo Qur'ani. Yani huyo anayesema sisi ni Qur'aniyyuuna, tunataka Qur'ani tu, njoo tukupe Qur'ani.
Maneno yake Mtume Muhammad
Mwenyezi Mungu anasema wama yantiqu anil hawa, hatamki kwa matamanio yake.
anil hawa.
In huwa illa wahyun yuha, ni wahyi anateremshiwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo anachokisema mtume ni wahi. Tena angalia Mwenyezi Mungu atumia neno gani? Hakusema wama yatakallamu, hakusema hazungumzi kwa hawa ya nafsi yake, wama yantiqu, hatamki.
Wama yantiqu, hatamki.
Yani chochote anachotamka, hata akatamka harufu moja tu Mtume swalla salam, bado ni wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Ni wahi.
Chochote anachokitamka. Ndio naona yule bwana mmoja safari moja namsikia Mtume akisema yadkhulu ar-rajulu ama yadkhulu bishafaati rajulin min ummati mithla Mudhara wa Rabi'a, ama yashfa'u ar-rajulu min ummati mithla Mudhara wa Rabi'a.
Rabia.
Mtu katika ummati wangu, akizungumzia Sayyidina Uwais al-Qarani, mtu katika ummati wangu atakuja kushafaia watu mfano wa Mudhar na Rabia, makabila.
Naam, naam. Makabila makubwa ya Kiarabu.
Mmoja katika masahaba akamwambia Rasulullah, alaysat Rabia min Mudhar? Ya Rasulullah, ili kabila la Rabia si atoka na Mudhar. Ukitaja Mudhar si Rabia, washaingia chini katika.
Washaingia kati.
Mtume swalla salam akamwambia innama aqulu ma uqawwal, mimi natamka ninachotamshwa, sitamki mimi, natamshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia maneno yalivyokuwa mazito, innama aqulu ma uqawwal.
Na
Na ndio maana Sayyidina Abdullah ibn Amr ibn al-As alikuwa akiandika kila anachokisema Mtume sallallahu alaihi wasallama. Makafiri akamwambia na Muhammadan rajul yatakallamu fi ridha fi al-ghadab bashar,
fikra, fikra ya kafiri yani. Fikra ya kafiri asema msiandike huyu ni mtu tu.
Msiandike, huyu ni mwanadamu wa kawaida. Mara nyingine atamka akiwa na furaha, mara nyingine atamka akiwa na hasira. Kwa nini kila anachokisema wewe unaandika?
Ndio, ndio.
Abdullah ibn Amr akafanya uzito, akaenda kumweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
Mtume alimwambia nini? Alimwambia uktub, usiwache kuandika, endelea, uktub, andika.
Ndio, ndio.
Kisha akamwapia, akamwambia fa wallahi, na katika riwaya fa walladhi nafsi biyadihi ma yakhruju minhu illa haqq, na apa kwa Mwenyezi Mungu haitoki katika huu mdomo isipokuwa ni haki.
Allah. Haki, subhana.
Kila kinachotoka katika huu mdomo ni haki, ni wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Subhana.
Kwa hivyo sunna ni sehemu ya pili ya wahi.
Ya
Tuna Al-Qur'an Al-Karim na tuna sunna Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na kuifanyia kazi ni wajib kwa amri ya Qur'an, kuifanyia kazi.
alayhi salatu wassalam. Naam.
Aya hazina idadi. Ukirudi katika Al-Qur'an Al-Karim utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anabainisha. Bali hata hawa ambao kwamba wanaipiga vita sunna, kusoma Qur'an utapata wameashiriwa.
Ndio.
Wa idha qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah wa ila ar-rasul, wakiambiwa njooni kwa kile alichokiteremsha Mwenyezi Mungu Qur'ani, wa ila ar-rasuli sunna.
Sunna, naam.
Shaona asemaje Mwenyezi Mungu? Ra'aita almunafiqina yasudduna anka,
Yasud anka sududa, naam.
sio amma anzala Allah, Utaona wanafik kwanza, amewaita wanafik, kisha yasudduna anka sududa, wao watakuwa wanakupinga wewe.
Anka.
Qur'ani waipingi, watasema tunataka Qur'ani sisi, lakini wewe mtume, yasudduna anka. Angalia ishara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tayari ashawazungumzia kuwa kuna watu watakuja wakiambiwa njooni kwa Qur'ani na Sunna, watakubali Qur'ani lakini sunna wataipa mgongo, wataikataa.
Ndio.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, angalia namna ilivyokuwa fikra ni mbaya, akawaita ni wanafiki. Wala iyadhu billah, Mwenyezi Mungu asijalie katika watu kama hao. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim ukisoma utaona aya nyingi ambazo kwamba zinathibitisha hujjiyatu sunna, kwa sunna ni hujja katika sharia, ni wahyi wa pili.
Ya Rab, ya Rab. Katika sharia, naam.
Mwenyezi Mungu atuambia atiu Allah wa atiu, mtiini Mwenyezi Mungu na mumtiini mtume.
Ati ar-rasul. Naam.
Mtume tumtii vipi? Tutamjua vipi kama si kwa kupitia sunna?
Kuna maneno anayozungumza ni risala
Maneno na vitendo vyake. Istajibu lillahi walirasuli, mwitikieni Mwenyezi Mungu na mtume.
wale rasul.
Mwamwitikia vipi mtume?
Kama si kwa kupitia hadithi zake. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun.
Lahafidhun.
Wao waifunga katika Qur'ani, lakini Mwenyezi Mungu akusema inna nahnu nazzalna alquran, anasema dhikr, na hata sunna ni dhikr, na imeteremshwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni wahi, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha.
Dhikr, naam. Ndio. Anil Yuhana.
Kule sema nini? Wa anzalna ilayka adh-dhikra litubayyana linnasi ma nuzila ilayhim, tumekuteremshia dhikri ili ufanyeje?
Naam, naam. Wabainishie umma.
Uwabainishie. Kwa hivyo sunna imekuja kubainisha Al-Qur'an al-Karim. Leo nani alitueleza nguzo za swala? Nani alitueleza sunan za swala? Nani alitueleza mubtilati swala?
Ndio, ndio. Vipi tutaswali, vipi tutafanya ibada
Vipi tutatoa zaka? Vipi yote hayo tumeelezwa na nani kama si Mtume sallallahu alaihi wasallam?
na sunna alayhi salatu wassalam. Ni swali nzuri ambalo kwamba tutatufungia sehemu yetu ya kwanza. Ni kweli sisi tukisema tunaswali, tunaswali vipi? Qur'ani haijaeleza namna tunavyosali. Tukisema tunafanya ibada ya haji, Qur'ani haijaweka wazi tunafanya vipi ibada ya haji. Tunarudi katika mapumziko mafupi, tutakueleza ni kina nani Alquraniyun na fikra hii kweli ni fikra sahihi ama ni fikra batili. Tunakunasihi usikae mbali wala usibonyeze kidude, endelea kuwa nasi. Ahlan wa sahlan, ndugu mpenzi mtazamaji, na kukaribisha katika awamu yetu ya pili, ikiwa kipindi ni Miangaza ya Fatwa, ikiwa leo usiku wa leo tunawazungumza mabwana au watu au madhehebu yanayojulikana kama Alquraniyun. Tumeelezwa kwa ufupi sana, ni watu ambao lengo kubwa ni kuleta tashwishi, mpasuko wa kuelewa katika jamii. Hili ni lengo la kwanza. Lengo la pili, wanapiga vita sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Kwa hivyo wamkusudia kuwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam na yeye hakukamilika na maneno yake ajizungumzia. Je, ni watu ambao mimi nikimsikia, wewe ukiwasikia, utaona kana kwamba wanatuita katika Al-Quran, ambao ndo malengo makubwa na ndio ghaya kubwa katika Uislamu, lakini kuna tatizo kubwa ambacho kwamba kuna tatizo kubwa ambalo kwamba limefichwa katika nguo ama jina kama hili. Tuko naye Fadhilat al-Ustadh Mubarak Ahmad Awes, karibu sana Fadhilat al-Ustadh.
Ahlan wa sahlan.
Hapo awali tumezungumza kadhia fupi inahusiana na huja ya sunna. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemfungulia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Quran na vile vile sunna, ili sunna itufafanulie yaliyomo ndani ya Al-Quran. Ukawa unaeleza tuna kama ibada ya sala na ibada nyingine mbalimbali zaidi.
Naam.
Naam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Bila shaka Mtume sallallahu alaihi wasallam kama tulivyotangulia kusema kwa Mwenyezi Mungu ameashiria anzalna ilaika dhikra litubayyana linnasi ma nuzila ilaihim, tumekuteremshia dhikr ili upate kuwabainishia watu kile ambacho kwamba wameteremshiwa.
Naam.
Naam. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallama sunna yake ni bayan, ni kuweka wazi kile ambacho kwamba ni mujmal katika Al-Qur'an Al-Karim. Sasa kwa mfano Mwenyezi Mungu akisema waqimu salata wa atu zakata, simamisheni swala, toeni zaka.
Mhm. Na zaka, naam.
Ni swala tutaisimamisha vipi?
Naam.
Inabidi turudi kwa Mtume, sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona mimi nikiswali.
Usalli, naam.
Unaona, tukaangalia zaka aliyotubainishia ni swab, viwango vya zaka, sampuli za zaka. Mimi nikiwa na mbuzi ni mpaka niwe na mbuzi wangapi ili nitoe zaka, nitatoa mbuzi wangapi, ng'ombe, kila kitu. Tukija katika mazao ya ukulima, tukija katika matunda, katika kila kitu, nani aliyobainisha? Ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Alayhi salatu wassalam.
Ndio naona katika aya nyingine, aqimu salata wa atu zakata, baada yake tunaambiwa tumfuate Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Wasahabi wasallam, naam.
Ni kwa yule atakayewabainishia huko kuswali na atakayewabainishia huko kutoa zaka ni nani? Watiu rasula, na mumtii Mtume. Kwa hivyo atakayewabainishia ni Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio anayefanya bayan ya Al-Qur'an Al-Karim, na ndio maana tukawa tunaamrishwa tumfuate kwa kumtii, kwa istijaba, kwa kumfuata. Tunaambiwa katika aya nyingine, laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, hakika mnacho kiigizo chema kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Uswatun hasana.
Fala wa rabbika la yu'minuna Hata yuhakimuka fima shajara bainahum, hawaamini mpaka warudi kwako wewe wafanye tahkim katika yale waliohtalifiana, waangalie wewe umeweka wazi vipi.
Fima shajara baina. Naam.
Haya yote tutayapata wapi kama si katika sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Ndio, ndio.
Kwa hivyo akija mtu akaangusha hii nguzo ya sunna, wamebomoa nusu ya dini. Kwa sababu hiyo Al-Qur'an Al-Karim hatuwezi kuifahamu bila ya sunna. Na katika mfano ambao kwamba tumetaja katika vipindi viwili vilivyotangulia, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipobainishia masahaba zake kuhusu shirk, ilipoteremka aya walam yalbisu imanahum bidhulm innal ladhina amanu walam yalbisu imanahum bidhulm ulaika lahumul amn wa hum muhtadun.
Naam. Bidhulmi, naam. Imanahum bidhulmin.
Masahaba wakafanya wasiwasi, nani ambaye kwamba hajadhulumu kati yetu?
Ndio.
Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyofanyia bayan, akamwambia dhulma hapa iliyokusudiwa ni shirki, inna shirka la dhulmun adhim.
La dhulmun adhim.
Sasa kama si bayani ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tungejua vipi sisi dhulma pale iliyokusudiwa ni ipi? Kwa hivyo Qur'ani ni nguzo ya kwanza, ni wahi wa kwanza ambao kwamba unawekwa wazi na unafasiriwa na unabainishwa, na nguzo ya pili ambayo kwamba ni sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Saidi, katika Al-Qur'aniyun, katika baadhi ya fikra ambazo kama ninazisoma, wao hawaswali na wasema ni kwa sababu hatujapata maelekezo ama namna gani tuswali. Kwa hivyo wao wanaona swala ni dua, na pia wametofautiana. Kuna wengine nasema la, ikiwa hadithi zimekuja ni mutawatir, lakini amalia si aqwal, zikija ni mutawatir za vitendo, ameonekana Mtume kweli amefanya, tutafanya. Katika mazungumzo yao ambao kwamba wanazungumza wenyewe.
Sasa angalia namna wanavyojigota, mara wanakataa sunna yote, mara wanakataa. Na hii ndio fikra ya mwanzo iliyoanza na Ahmad Khan ule wa India. Hakukataa hadithi zote, alikataa baadhi ya hadithi, akawa ana masharti makali katika kukubali hadithi.
Ndio, ndio. Ndio.
Unaona? Ilipokuja sasa fikra ikatoka kwa kina Abdullah Jakar kwenda sasa katika kwa kina Ahmad Mansur Subhi, ikawa sasa ni am, ikafanywa taamim, hatutaki kabisa hata kwa masharti makali, sunna yote hatuitaki. Sasa unaona wakawa wanajigota wao wenyewe. Sasa angalia katika masala mazito ambayo kwamba wanaulizwa, wewe umeikataa hadithi kwa sababu gani? Imekuja kwa kupitia watu, sio?
Ndio.
Qur'ani waikubali, mbona na imekuja kupitia watu? Qur'ani ilikufikia vipi wewe? Je, Mwenyezi Mungu akuteremshia wahi? Ile Qur'ani ni wahi umeteremshiwa na Mwenyezi Mungu wewe direct, ama imekufikia?
Ni riwaya pia.
Ni riwaya. Kwa hivyo umesoma kwa shekhe, shekhe amesoma kwa shekhe, hivyo mpaka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ikiwa Qur'ani imepitia kwa watu na imehifadhika, vile vile sunna inaweza kupitia kwa watu na ikawa imehifadhika. Taashiria kwa mapana inshallah huko mbele namna ilivyohifadhiwa sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Katika fadhiwa Saidi, katika baadhi ya mazungumzo ambayo pia wanatia wasiwasi na hubabaisha zaidi, wanasema kama huu bwana nikimsikiliza neno lake la hatari, wao hawakubali sunna, lakini sema Sayyidatina Aisha akimsifu Bwana Mtume Muhammad kwa sifa kadhaa, akasema Qur'anan yamshi, kwa hivyo alikuwa ni Qur'ani yeye Mtume Muhammad, kwa hivyo ni katika Qur'ani ile akainasibisha, akasema kana khulquhu alquran, ilikuwa tabia zake ni alquran.
Allahumma salli.
Na fikra kama hizi pengine tunaweza tukatatua vipi tatizo kama hili, alafu tuingie katika kazi walizokuwa wakizifanya wanazuoni katika kutumikia ama kufanya tadwini ya sunna. Vipi walianza kuzikusanya zile sunna?
Naam. Tanakudhi ya kimaajabu ni contradiction ya kimaajabu.
Ndio,
Kivipi? Wewe umekataa sunna, si ndio?
ndio.
Kisha unakuja kuniambia Sayyida Aisha amesema. Sayyida Aisha amesema nini? Unaposema Sayyida Aisha amesema Mtume ni Qur'ani inayotembea, hiyo Sayyida Aisha kusema nini kama si sunna?
Ni sunna.
Si ni sunna.
Naam,
Sasa umekataa sunna, mbona urudi kwenye sunna?
ni sunna. Naam, naam.
Uone kama mtu anajigota mwenyewe tayari hapo, tayari ashabatilisha manhaji yake na mfumo wake.
Anajigonga. Naam, naam.
Unaona?
Ndio, ndio.
Ama Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ni Qur'ani inatembea katika hii ardhi haimaanishi hata kwa mbali kuwa haifai kuchukua sunna, kwa sababu yeye huyo ambaye kwamba ndo Qur'ani, yeye ndo mwenye sunna.
Yani
Na yeye ndo anaibainisha hiyo Al-Qur'ani Al-Karim.
Ndio, ndio. Anaibainisha na
Sasa kwa yeye ni Qur'ani yatembea, ni anaiweka wazi sasa ile Al-Qur'ani katika hii ardhi, katika huu ulimwengu. Sasa sisi tukitaka kuifahamu Qur'ani ni tumshike yeye yule ambaye kwamba ndo Qur'ani yenye kutembea.
Ndio, ndio. Ni kutembea na.
Sasa watu wanajigonga wenyewe, wama wanakimbilia kusema sunna haikukusanywa, na inafungamana na swali lako, sunna haikukusanywa isipokuwa baada ya miaka 183 baada ya kuja Bukhari.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Haya ni maneno ya mtu asiokuwa na elimu, ni maneno ya mtu ambaye kwamba hana itilaa katika sira.
Ndio.
Vipi sunna haikukusanywa isipokuwa baada ya miaka 183?
Naam.
Ama aje mtu akwambie bana, Mtume alikataza akasema la taktubu anni, musiandike kuhusu mimi, yani musiandike chochote kutoka kwangu.
Kutoka kwangu.
Turudi pale pale, la taktubu anni ni hadithi, wewe ukubali hadithi, imekuwaje unashika hadithi? Hilo jambo la kwanza. Naam. Nini maana ya hayo maneno tutakuja kuiashiria. Lakini je, sunna ilifanyiwa tadwin, ilijumuishwa baada ya miaka 183 kuja Imam Bukhari, ama kabla ya hapo ilifanywa tadwin? Je, katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikusanywa, kuliandikwa sunna? Naam, kuliandikwa.
Ndio.
Kirudi katika Tirmidhi, Sunan ya Imam Tirmidhi, utaona Mtume sallallahu alaihi wasallam alijiliwa na bwana anaitwa Abu Shah. Yule bwana anakuja kwa Mtume ambaye Rasulullah, tunakuja kwako tunapata kusikia mafunzo, lakini tunataka tukitoka hapa tuwapelekee watu wetu.
Ndio.
Ya Rasulullah, naomba mafunzo haya mimi nikusanyiwe.
Ndio.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia masahaba zake, uktubu li Abi Shah, muandikieni Abu Shah. Sasa Mtume sasa atoa amri aswa muandikieni, na anaandikiwa. Kwa hivyo aliandikiwa Abu Shah. Ukirudi katika tarehe ukisoma Abdullah ibn Amr ibn al-As tumetaja kuwa alikuwa akiandika kile anachokitamka Mtume sallallahu alaihi wasallama, na alikuwa na sahifa yake ambayo kwamba ilikuwa inajulikana kama As-Sadiqa, sahifa ambayo kwamba ilikusanya hadithi 134 na zote baadaye ziliingia katika sahihi ya Imam al-Bukhari.
Ndio, ndio. Naam.
Kwa hivyo alikuwa akiandika. Na hata Saidina Abu Huraira alikuwa akisema Abdullah ibn Umar alikuwa na hadithi nyingi kwa sababu yeye alikuwa akiandika, mimi siandiki. Abdullah ibn Amr afwan, yeye alikuwa akiandika, mimi siandiki. Sasa alikuwa anaandika na Mtume Abdullah ibn Amr ibn al-As alikuwa akiandika na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia uktub, andika.
Abdullah ibn Amr.
Sasa kule anasema uktubu li Abi Shah, mwandikieni Abu Shah. Huko anamwambia Abdullah ibn Amr uktub, andika.
Ndio, ndio.
Mtume mwenyewe anaamrisha. Kwa hivyo kunaandikwa, inakusanywa sunna wakati Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam yuko hai, na si yeye peke yake alikuwa na sahifa. Saidina Abubakar alikuwa na sahifa kuhusu faraidh, elimu ya mirathi.
Ndio.
Saidina Ali alikuwa na sahifa kuhusu diyat, kuhusu dia, dia ya kuua, dia mbalimbali.
Naam.
Wameandika wengi. Katika walioandika sunna kama walivyotaja maulama ni Sayyiduna Usaid ibn Hudair al-Ansari. Katika walioandika sunna ni Sayyidina Zaid ibn Arqam. Katika walioandika sunna ni Sayyiduna Jabir ibn Samura. Katika walioandika sunna Sayyidina Abdullah ibn Abi Aufa na wengine katika sahaba Rasulullah. Hao wote ni masahaba.
Ndio.
Hao wote wameandika sunna katika zama za mwenyewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Alayhi salatu wassalam.
Na baada ya zama zao, wakati wa tabiina, sio baada ya miaka 183, wakati wa tabiina Al-Hasan al-Basri aliandika sunna. Katika walioandika sunna ni Said ibn Jubair. Said ibn Jubair asema mimi nilikuwa nikiandika kutoka kwa Abdullah ibn Abbas, nikijaza karatasi, asema nageuza viatu vyangu naandika. Asema niko tayari nirudi miguu chuma, lakini almuhimu niandike.
Subhanallah.
Asema vikijana andika kwenye mkono. Kwa hivyo walikuwa wakiandika.
Kipoa.
Sayyidina Al-Hasan akiandika, Said ibn Jubair, Az-Zuhri katika mabwana wakubwa ambao kwamba walichukua lakabi ya Amirul Mu'minina fil hadith mwanzo mwanzo, Ibn Shihab Az-Zuhri alikuwa akiandika.
Naam. Naam.
Sayyiduna Umar ibn Abdul Aziz alimwamrisha Ibn Hazm kuandika, na yeye ni moja katika al-Khulafa ar-Rashidun, al-Khalifa Sadis kama walivyotaja maulama.
Ndio, ndio.
Kwa hivyo waliandika. Baada yao wakaja aima wakaandika. Tuna Muwatta ya Imam Malik kabla kuja Bukhari.
Naam.
Muwatta Imam Malik, Imam Malik aliandika Muwatta ikapokewa na watu 40, akiwemo mmoja ni al-Imam Shafi'i radhiyallahu anhu, ikiweko riwaya katika zilizotufikia sisi na Muhammad ibn al-Hasan al-Shaybani waliandika. Aima wakatunga wakatunga, ndo kuja kufika wakati wa al-Imam al-Bukhari. Kwa hivyo sio Bukhari ndo alioanza kutunga, wametunga wengi.
Ndo pale tukisema as-Sadiqa, ile sahifa ya Abdullah ibn Amr, hadithi 133 ama 34 zilikuwa pale, zote baadaye zikaingia katika Bukhari. Kwa hivyo Bukhari ilikuwa ni silsila ya zile zile ambazo kwamba ziliandikwa kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama.
Alayhi salatu wassalam.
Wakachukua kutoka kwa al-Imam al-Bukhari mabwana wakubwa watano akiwemo al-Imam al-Farabri, na akawachukua kutoka kwa al-Farabri watu 70,000 kupokea hadithi ama sahihi ya al-Imam al-Bukhari mpaka kuja kutufikia leo.
Hivi tunavyoishi
Kwa hivyo kwa ufupi, sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallama iliandikwa kutoka wakati wa zama ambazo kwamba yeye mwenyewe akiwa hai na baada yake tabiina na tabi'i tabiina mpaka kuja kina al-Imam al-Bukhari, mpaka kuja kupatikana vitabu 250 vilivyoandikwa katika sunna.
imefanyiwa kazi tangu karne.
Vitabu hatusemi mijeledi, unaweza kupata kitabu kimoja kina mijeledi 10.
Ndio, ndio. Mijadala zaidi ya 10.
Tunazungumzia vitabu inwani 250. Naam, kuna vile ambavyo kwamba havikutufikia, lakini kuna takriban vitabu 200 vimechapishwa ziko.
Naam.
Leo utakuja katika sihah, kuna sahihi ya Bukhari, sahihi Muslim, Ibn Khuzaima, Ibn Hibban.
Muslim.
Utakuja katika masanid, kuna Musnad Imam Ahmad ibn Hanbal, kuna Musnad Shashi, Musnad Shami, sijui Musnad Abi Hanifa. Utakuja katika maajim, kuna Al-Mu'jam Al-Kabir, Al-Awsat, Al-Saghir za Al-Imam At-Tabarani.
Ndio.
Utakuja katika sunan, kuna Sunan Ibn Majah ya An-Nasa'i. Utakuja katika tabaqat, kwa mfano tabaqat za Ibn Saad. Utakuja katika kwa mfano musannafat, kuna musannaf Ibn Abi Shayba, kuna musannaf Abd al-Razzaq. Utakuja katika mustakhrajat, mustadrakat, yani kutub, vitabu havina idadi vimetungwa katika sunna Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Vitabu vingi. Naam. Katika ilmu al-hadith.
Ni kazi ya kimaajabu ambayo kwamba imefanywa na maulama. Hakuna ilmu ambayo kwamba imehudumikiwa katika huu ulimwengu kutoka kuumbwa mpaka leo. Hakuna elimu ambayo kwamba imehudumikiwa kama ilmu ya sunna, ilmu ya hadith.
Ilmu al-hadith sallallahu alaihi
Baadhi ya maulama wasema zinakaribia ilmu 99 ambazo kwamba zinahudumikia ilmu ya hadithi.
wasallam. Oho.
Elimu nyingi sana. Masahaba 1700 zinapokewa hadithi kutoka kwao. Takriban 1000 ni hadithi moja tu. Masahaba takriban 1000 hazikupokewa kwao isipokuwa hadithi moja. Wapo wale almukthiruna waliopokea hadithi nyingi kama Abu Huraira na Abdullah ibn Umar na Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha, lakini masahaba 1700. Sawa, kuna tungwa vitabu mujeledi 10,000 katika ilmu kama hii.
Ndio.
Mijeledi 10,000 kuhudumikia hii elimu ya hadithi.
10,000.
Watu nusu milioni wanazungumziwa katika vitabu hivyo, watu nusu.
Milioni katika wale wanaopokea wale sana.
Leo tuna hadithi katika wapokezi hawa. Tuna mtu anaitwa Muhammad ibn Ibrahim At-Taimi. Huyu ni nani? Amezaliwa wapi? Katika mji gani?
Alikuwa na sifa gani?
Alikuwa na sifa zipi? Amesoma kwa nani? Nani mashekhe zake? Nani wanafunzi wake? Nani alikutana nao akapokea hadithi kutoka kwao? Anazungumziwa kwa namna ambayo kwamba hata CIA hawapati bayanati hizo.
Subhanallah.
Yani anazungumziwa kimaajabu, ule bwana ni kana kwamba yuko mbele ya macho yako. Watu nusu milioni, hebu niambie, watu nusu milioni wanazungumziwa katika mijeledi 10,000. Kazi kubwa ambayo kwamba imefanywa, ikaelezwa mpaka kukawekwa masharti makali ambayo kwamba haya yatakujulisha kuwa hadithi hii ni sahihi kwa kuwa hawa wapokeaji walikuwa na sifa 1, 2, 3, mpaka inakuja kutoka unaambiwa sasa, ukitaka kujua sanad ambayo kwamba ndio nambari moja ambayo kwamba wanaita as-silsila dhahabia, utajua ni kuwa ni an Malik an Nafi an Ibn Umar an Rasulillah sallallahu alayhi wasallama.
Mbili tatu. Naam. Rasulillah.
Na ikiwa itaongezeka huku chini akatoka Shafi, akatokea vile vile akaongezeka Imam Shafi na Imam Ahmad, ikawa an Ahmad an Shafi an Malik an Nafi an Ibn Umar, inakuwa silsila dhahabia tena, inakuwa ni Uqdul Jawhar.
Naam. Naam.
Yote haya yamefanywa kazi makarni na makarni, watu hawakulala katika kukusanya ilmu kama hizi za kuhudumikia hadithi.
Ndio.
Leo zote tuzitupe katika pipa, tuseme sisi tutaka Qur'ani peke yake.
Hazina maana lilasaf.
Ni jambo la kusikitisha.
Saidi, kabla tujachukua mapumziko mafupi ili tumpe nafasi ndugu yetu anayetufuatiliza kuuliza swali. Katika shaka na shubha wanaosema ni kuwa Qur'ani imekamilika, kwa hivyo tuna haja na kitu kingine.
Naam.
zaidi ya hapo?
Naam, bila shaka ma faratna fil kitabi min shay, Qur'ani imekamilika.
Naam. Naam.
Lakini kukamilika kwa Qur'ani kama ilivyoeleza Qur'ani yenyewe ni kwa kupitia bayani ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, wa anzalna ilaika dhikra litubayyina linnasi.
Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Hii dhikri mimi na wewe hatuwezi kuifahamu, ikamilika imekamilika, lakini mimi na wewe hatujakamilika.
Ndio, ndio.
Qur'ani imekamilika, lakini mimi na wewe hatujakamilika mpaka tuweze kuifahamu Qur'ani iliyokamilika.
Imekamilika. Naam.
Kwa hivyo anahitajika aliyekamilika ambaye kwamba ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliopewa jukumu hilo na yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu aliyeteremsha Qur'ani akamwambia litubayina linnasi, ili uwabainishie.
Alayhi salatu wassalam. Alayhi salatu wassalam.
Kwa hivyo lazima, hatuna budi, lazima turudi katika bayani ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio tuifahamu ukamilifu huo wa Al-Qur'an Al-Karim.
Wakina Qur'an al-Karim. Tutachukua mapumziko mafupi sana, ndugu mpenzi mtazamaji, uko pamoja na sisi katika kipindi chako Miangaza ya Fatwa, ikiwa usiku wa leo tunazungumza ni kina nani au ni madhehebu yapi hiyo ya Al-Qur'aniyun. Tunachukua mapumziko mafupi sana, tunakunasihi usibanduke wala usibonyeze kidude, endelea kuwa nasi. Ahlan wa sahlan, ndugu mpenzi mtazamaji, nakukaribisha katika awamu yetu ya tatu na ya mwisho katika kipindi chako Miangaza ya Fatwa, ikiwa usiku wa leo tunafafanuliwa na kupewa mwangaza wa kuweza kuwafahamu ni nani Al-Qur'aniyun. Ni neno nzuri, lakini kuna sumu mbaya kabisa iliyofichwa ndani yake. Katika moja ya maswali ndugu yetu aliyoko katika Facebook anauliza, je, hawa Al-Qur'aniyuna wako katika zama zetu hizi? Yani hivi tunavyozungumza kuna watu wana fikra sampuli hii. Linanifungulia mazungumzo baina yangu na Fadilat al-Ustadh.
Marhaba.
Katika swali lilozalisha mada hii, ndugu yetu aliuliza, kuna watu katika baadhi ya misikiti wasema hakuna adhabu ya kaburi kabisa.
Naam.
Hizo ni mazungumzo, yani hadithi zinazoeleza kadhia kama hizi. Je, fikra hii au mazungumzo kama haya na mifano yake tunaweza tukafahamu katika zama zetu hizi?
Naam, bismillah rahmani rahim. Bila shaka fikra kama hizo zimetokamana na fikra hiyo hiyo ya Al-Qur'aniyuna, kwa sababu ahadith ni nyingi zenye kubainisha adhabu ya kaburi.
Naam.
Wao wanakataa kwa hoja ya kuwa haikuthubutu katika Qur'ani. Kwa hivyo mtu akishakwambia haikuthubutu katika Qur'ani, ina maana hataki sunna, hakutoshelezeka, maanake hadithi ziko wazi.
Ndio, ndio.
Alqabru imma rawdatun min riyadil janna au hufratun min hufari niran, kaburi mata litakuwa ni bustani katika mabustani ya pepo ama ni shimo katika mashimo ya moto, kuna adhabu ndani yake.
Au hufratu min hufari nar. Naam.
Kwa hivyo adhabu ya kaburi imethubutu kwa hadithi nyingi katika hadithi za Mtume, na katika Bukhari ukirudi hadithi ya Abdullah ibn Abbas, Mtume alipopita katika kaburi akasema innahuma la yu'adhabani, hawana adhibiwa sasa.
Naam.
Wama yu'adhabani fi kabir, ama ahaduhuma fakana yamshi bin namima wama al-akhar fakana la yastabri'u min bawli.
Kana la yastabri'u min al-bawl. Naam.
Kwa hivyo ahadithi ni nyingi za kubainisha kuwa adhabu ya kaburi ipo, lakini sasa kwa sababu hawataki sunna, hawataki hadithi, wao wanashika Al-Qur'an Al-Karim, ambapo hata ukirudi katika Al-Qur'an Al-Karim kuna aya nyingi ambazo kwamba maulama wanasema zinathubutisha kuwepo kwa adhabu ya kaburi.
Ndio, ndio. Naam.
Annaru yu'raduna 'alayha ghuduwan wa 'ashiya wa yawma taqumu as-sa'a adkhilu ala fir'auna ashadda al-'adhab. Mwenyezi Mungu anatuambia moto wanaonyeshwa mchana na jioni, ushaona?
Wanaonyeshwa usiku, ndio.
Kisha asema nini? Wa yauma takum, na siku ya kiyama. Ina maana huo unaonyesha ni kabla siku ya kiyama, ni sasa katika maisha ya barzakh.
Katika marhala ya barzakh.
Kwa hivyo kwa pale walipo waadhibiwa, na siku ya kiyama bado watarudi wataadhibiwa. Innal ladhina fatanu almu'minina walmu'minati, katika surat katika kisa cha Al-Ukhdud, katika surat Al-Buruj, innal ladhina fatanu almu'minina walmu'minati thumma lam yatubu, Mwenyezi Mungu asema falahum adhabu jahannama walahum adhabu alhariq.
Naam. Naam. Walahum adhabun hariq. Naam.
Adhabu mbili hizi wako nazo. Adhabu alhariq katika maisha ya barzakh wanaadhibiwa, na adhabu jahannam inawasubiri siku ya kiyama.
Ya moto.
Ukiangalia Mwenyezi Mungu akizungumzia wanafiki waliokuwa Madina, asema mimman hawlakum min al-a'rabi munafiquna min ahli al-madinati maradu ala an-nifaq la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum sanu'adhibuhum, tutawaadhibu mara pili.
Marratain.
Sawa. Kisha kuna na adhabu alima ambayo kwamba wasubiri kiyama mara mbili. Hii ni kabla ya adhabu ya jahannam. Ulama wanasema mara ya kwanza Ama adhabu ya kwanza ni hapa hapa maishani katika hii dunia wakiwa hai, na adhabu ya pili itawapa katika barzakh. Kwa hivyo kuna aya nyingi hizi na zingine ambazo kwamba zinaashiria kuwa wanaadhibiwa watu katika maisha ya barzakh, katika makaburi yao.
Barzakh ndio.
Kwa hivyo hata katika Qur'ani ipo ishara ya kuwa ipo adhabu ya kaburi.
Kaburi ndio.
Naam.
Jazakumullah khair Saidi, nafikiri nitampa nafasi ndugu yangu anayenitizama. Ndugu yangu ambaye unatutizama mahala popote, tujulishe uko sehemu gani, unapambana na maswali kama haya pengine, au fikra kama hizi, au ni jambo gani ambalo hujalifahamu katika maongezi katika usiku wa leo, ili tuweze kutoka pamoja sambamba. Katika maswali ambayo yako katika Facebook, ndugu zetu wengi wanapongeza. Bin Sadaka anasema sisi tuko mbali na muda pengine wa kutizama moja kwa moja na kwa shida, tunaomba kipindi hichi kiwe na maregeleo. Taban kina maregeleo usiku wa Ijumaa baada al-maghrib saa 1 saa za Afrika Mashariki, na pia utaipata hapa hapa katika page ama kurasa ya Facebook ya Alhuda TV. Ndugu yetu vile vile anaitwa Amir anasema assalamu alaikum shekhe, nafikiri sauti sharekebishwa, jazakumullah khair. Maswali mengine anatuambia hapa, anaitwa Mubashara Vadaz anasema kwa mfano mimi nimelala kabla ya salatul asri, nikaamka watu wanamaliza kuswali magharibi, lakini bado muda wa magharibi uko mwingi. Je, nitaswali magharibi kwanza kisha nilipe alasiri ama nitalipa alasiri mwanzo kabla ya swala ya magharibi? Sijui yuko maeneo gani hata magharibi yake iwe na muda mrefu. Tupokee simu na inshallah taala tajibia maswali yako. Halo, salamu alaikum.
Waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ahlan wa sahlan. Jina lako ndugu yangu, napiga kutoka maeneo gani na swali lako?
Mimi napiga kutoka Mombasa, Al-Ghurab Majengo Libani.
Naam. Nani jina lako?
Eh?
Al-Ghurab.
Ya Al-Ghurab Majengo Libani.
Karibu sana Al-Ghurab.
Shekhe, namsikia shekhe akisema hawa watu ambao wanaosema kwamba wanaamini Qur'ani pekee na hawakubaliana na hadithi.
Naam. Naam. Ndio.
Mbona mimi tangu nimezaliwa ni sisi mpaka leo sijapambana nao kama hao.
Wewe hujapambana nao.
Wako katika mji gani? Wako ndani ya nchi zetu za Kenya, Mombasa au Nairobi?
Al-Ghurab.
Kwa sababu sijapambana nao wala sijawasikia kukataa hadithi ya Mtume.
Sawa. Al-Ghurab.
Sasa nataka niweke vizuri, Shekhe aniambie hawa watu ni watu aina gani hawa, na tuweke wazi baruani.
Sawa, sawa, utajibiwa.
Alafu swali la pili nauliza hivi,
Ngoja ngoja kwanza Al-Ghurab, kabla hujakwenda swali la pili. Wewe umesafiri wapi na wapi?
mimi hata Nairobi shaishi, Kisumu shaishi, Nakuru shaishi, Lamu, Malindi, kila mahali Kenya, lakini sijapambana nao.
Nje ya Kenya?
Nje ya Kenya hapo sasa shekhe ndo sijui mambo.
Ah, inshallah utapata jawabu lako. Nipe swali lako la pili.
Lakini mimi nitaka shekhe anijibu kulingana hapa Kenya, asinijibu kwa nchi ya nje, ili tuchukue tahadhari tujue ni kina nani na ataje dhehebu lao.
Aya, sawa. Sawa. Nipe swali lako la pili.
Haya, sasa swali langu la pili, shekhe asema ametaja aya kwamba mtu yote anayekufa katika kaburi kuna adhabu.
Swali la pili. Ndio. Aha.
Sasa mimi namuuliza shekhe, huyu anayeadhibiwa kaburini anaadhibiwa roho au anaadhibiwa kimwili mwili?
Aha.
Sijui kama mtanielewa Kiswahili changu,
Nakufahamu, nakufahamu. Kwa hivyo wewe unataka kufahamu ni roho inaoadhibiwa ama ni mwili wake unaadhibiwa?
kwa sababu tumeona rai nyingi zasema mwanadamu akifa huwa roho yake inachukuliwa inapelekwa mahali barza yake,
Yeah. Ndio.
lakini mwili ndio unabakia. Ndio pengine mtu akiambia ati yule amechomeka atapata adhabu ya kaburi, yule amekufa baharini apate adhabu. Sasa Sheikh hapa ndio atufafanulie vizuri sasa.
Sawa Al-Ghurab, utajibiwa katika muda usiokuwa mrefu sana, na asante sana kwa maswali yako mazuri na murua kabisa. Jazakumullah khair.
Shukran, mazuri.
Ndugu yetu Ghurab anauliza hili dhehebu liko wapi Kenya? Manake hajatoka nje ya Kenya. Amekwenda Kisumu, amekwenda Nairobi, amekwenda Nakuru. Hili dhehebu ambalo kwamba wanaitwa Al-Qur'aniyyuuna, mbona yeye hajakutana nao na wako sehemu gani? Naam.
Bismillahirrahmanirrahim. Tunamwambia mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa Tanisha na watu kama hao, wala asiombe kukutana na watu kama hao kwa sababu ni fitna.
Mungu amemuhifadhi. Ndio.
Huwezi kujua mtu aweza kufitinika kwa lipi. Mwenyezi Mungu amthibitishe katika sunna, afe katika sunna inshallah.
Ndio.
Lakini wapo miji yote aliyoitaja wapo, hata hapo Mombasa anapoishi wapo kila sehemu.
Wapo, subhanallah. Ni afungue macho akitaka, lakini Mungu asimkutanishe.
Wala si watafute, maanake atafitinika, lakini wapo, kuwepo wapo miji yote hiyo.
Ana fitna. Adhabu hii ya kaburi, Said, ni mwili ama ni ruhu?
Naam.
Kulingana na swali lake.
Naam, adhabu ya kaburi ni roho, naweza kusema pia na mwili, lakini hapa tutakiwa tufahamu na tutofautishe kati ya maisha ya dunia na maisha ya barzakh.
Ya dunia na maisha ya barzakh natofautiana.
Haya ni maisha mawili tofauti kabisa.
Naam.
Unaona? Haya maisha mwanadamu kabla kuja katika huu ulimwengu alikuwa katika alamul arwah, katika ulimwengu wa roho. Alipokuja hapa akawa katika ulimwengu huu wa dunia kimwili.
Ndio.
Ataondoka hapa atakwenda katika barzakh. Na hapa hapa duniani pia kuna ulimwengu mwingine ambao kwamba yuaishi, nao ni ulimwengu wa ahlam, ulimwengu wa ndoto. Tunaweza kulala mimi na wewe kitanda kimoja, mimi nikaota nazama, mimi nikaota na napelekwa mbio naadhibiwa, na nikawa natoa jasho pale pale nimelala.
Ndio. Ndio, ndio. Wahisi ile adhabu.
Wewe ukawa unaota uko katika bustani wa starehe na uko tabasamu, na tuko sehemu moja, lakini tuko katika ulimwengu tofauti, ulimwengu wa ndoto.
Uko peponi haswa.
Na vile vile katika barzakh, hata kama makaburi yetu yatakuwa ni karibu, haimaanishi wewe utasikia marungu ya kaburi la pili.
Ndio, huyu yuko katika starehe nyingine.
Wako katika ulimwengu tofauti, ulimwengu wa barzakh. Katika huo ulimwengu ndipo wanapoadhibiwa kwa roho zao na tashkila ya mwili ambao kwamba itakuwa umeandaliwa kwa ajili ya barzakh.
Ndio. Ndio, ndio. Kwa hivyo nafsi ndio inaadhibiwa.
Naam.
Nafsi ndio inaadhibiwa. Ndugu yangu Al-Ghurab, utakuwa umepata. Kama kuna swali lingine katika simu. Halo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wabarakatuh.
Mashaallah, jina lako, unatoka maeneo gani na swali lako siku ya leo?
Jina langu ni Abbas kutoka taje Mombasa.
Uko Mombasa sehemu gani Abbas?
Kwa Mombasa Likoni, ndugu yangu.
Likoni, karibu sana. Likoni kuna semaje?
Likoni alhamdulillah, tunashukuru za bridge tu.
Swali lako siku ya leo Sheikh Abbas.
Swali langu, kutembea tembea kwangu nje ya nchi nilikuta watu wasali Ijumaa rakaa mbili na wasali ya dhuhuri rakaa nne. Sasa sijui vipi, nikajaribu kuwaeleza lakini nikaona elimu yao wacha niwache.
Ehe.
Sasa namuuliza Sheikh,
Wapi ilikuwa? Nje ya nchi wapi? Nje ya nchi wapi?
kuna sehemu nyingine mwisho huko, mwisho kama enda Tanzania Mtwara, mwisho huko kuna sehemu
Ah.
Tora kusini.
sasa namuuliza Sheikh wangu mezewesi, sijui vipo tu wale unaelewa.
Okay, sawa, sawa. Kuna swali nyingine Sheikh Abbas?
Jingine ambalo ninalo ni kuwa au kupinga sana, lakini ungejaribu kupinga kwa mambo ya ndoa, hizi ndoa zetu, unaelewa?
Ndio, ndio.
Hizi ndoa zetu mazoezi ningezigusia kidogo siku moja inshallah.
Inshallah, inshallah. Jazakumullah khair. Wewe umemtangulia kusema tu, lakini tulikuwa na mada nzito kubwa kwa karibu miezi mitatu tukizungumzia ndoa. Ukishuka katika safha ya Facebook inshallah utaweza kuzipata zote bidhnillah, lakini kwa ukarimu wa ustadha ataweza kutukirimu. Tupokee simu nyingine kama kuna simu nyingine, lakini kuna swali hapa hapa katika Facebook ndugu yetu alokuwa ameuliza, nafikiri swali lake litakuwa limeoana na Ghulab kwa wako maeneo gani haya mabwana. Nafikiri tutakuwa tumepata, wapo kila mahali, na umuombe Mungu usikutane nao kwa sababu hawa watu wana ukorofi kiasi kikubwa. Naam, tupokee simu nyingine. Assalamu alaikum warahmatullah.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Karibu sana, jina lako, unapiga ukitoka maeneo gani?
Mimi naitwa Mary, niko Zanzibar.
Nani?
Amiri Zanzibar.
Amir ukitoka Zanzibar.
Naam,
Mashaallah, karibu sana. Salamu zetu kwa watoto wa Zanzibar na pole yetu kwa jengo ambalo kwamba limeanguka hivi karibuni.
asante, shukran.
Karibu sana. Naam, swali lako.
Swali langu mimi naulizia hapa, mtu kaishi vizuri na mke wake, lakini imetokea hitilafu, wameachana, wakati haijamaliza eda, ndani ya wiki moja mwanamume akafa.
Ndio. Naam.
Je, mwanamke atakuwa nayo haki ya kurithi au ni vipi? Eda yake ile ni ya ndoa au eda ya kizungu atatumia?
Naam, asante sana Sheikh Amir. Je, kuna swali lolote?
Kwa sasa hivi kwanza ni
Asante sana, shukran, tunakupongeza na tunashukuru sana kuweza kukata masafa makubwa kutoka Zanzibar, na inshallah swali lako litajibiwa. Hili swali nitaliomba liwe la kwanza kama kumkirimu ndugu yangu Amir, lakini tupokee simu nyingine. Alo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Marhaba, jina lako, unapiga ukitoka maeneo gani na swali lako usiku wa leo?
Jina langu ni Mbarak Salim Aiza
Mashaallah, Sheikh Mbarak
kutoka Mombasa.
kutoka Mombasa, maeneo gani? Najua ni Kilifi.
Bondeni.
Karibu sana Mbarak.
Shukran, shukran.
Naam.
Wallahi mimi swali langu unaweza kusema ni maoni, nataka omba maoni ya daktari.
Naam.
Last week sikuwahi alizungumza kuhusu adabu al-ikhtilaf.
Ndio.
Sasa katika adabu al-ikhtilaf nimekuta, yani katika upelelezi wangu nimekuta shida kubwa inasababishwa na mashehe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa katika nitamtoa daktari katika watu wenye kusababisha hiyo shida, kwa sababu naweza kutoa mfano mmoja.
Ndio.
Nilipokuwa nazungumza kuhusu mambo ya mwezi, alituambia kwamba kuna mwezi wa kimataifa na kuna mwezi wa pale ulipo, na zote kauli mbili ni kauli sawa.
Naam. Naam. Ndio.
Kwa hivyo fuata ile ambayo kwamba waiona kwako wewe ni sawa.
Naam. Iko sawa. Ndio.
Sasa mashehe kama hawa ndio tunaowataka, lakini mashehe wa upande wa pili ndio wenye mtu azungumza ile anayoitaka yeye na yowalazimisha wale wafuasi wake wafuate ile ile.
Mhm. Mhm.
Wao ndio wenye kusababisha hii ni khilafu adab, watu kukoseana heshima, watu kutukanana.
Mm.
Na jambo la pili ni social media.
Mm.
Hata leo ukifungua social media, kila utakachokisoma ni rai ya watu, wanalazimisha rai yao kwa watu.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo tuomba maoni ya daktari kuhusu kama rai yangu au mazungumzo yangu haya ni yako sawa ama yako makosa.
Jazakumullah khair Sheikh Mbarak kutoka maeneo ya Mombasa, Bondeni, Kilifi na viunga vyake. Tusalimie tana sana Fadilat al-Ustadh Badru Khamis, shekhe letu na mlezi wetu, tufikishie salamu zetu biidhnillahi taala. Na kama nilivyosema, maswali nitamkirimu ndugu yangu Amir kutoka Zanzibar.
Naam.
Saidi auliza, wamekorofishana mume na mke kwa sababu yoyote ile, mume amempa talaka, lakini kabla ya kumaliza eda mume kafa. Je, inakuwaje katika hali ya kurithiana?
Naam. Naam, bismillahir rahmanir rahim. Akiwa yupo katika eda la talaka, ikatokea yule mume amefariki, kwa kuwa bado yuko katika dhima yake, alikuwa anaweza kumrudia, ile eda linabadilika moja kwa moja, linaanza eda la kufiwa kuanzia siku alipokufa.
Naam. Ndio. Na kufiwa.
Naanza eda la kufiwa na atarithi, atamrithi.
Ikiwa ni talaka ya ndio ya kwanza, ya pili.
Ikiwa ni talaka ya kurudiwa, sio talaka bain, ni rajai ya kwanza ama ni ya pili.
Ya pili.
Wallahu a'lam.
Inshallah. Na swali lingine ndugu yetu Abbas anasema, nimekwenda mtaa ambao kwamba karibu na ni Tanzania, Mtwara. Jamaa wameswali Ijumaa rakaa mbili na baada ya swala ya Ijumaa wakaswali ya dhuhuri rakaa nne.
Naam.
Amejaribu kiasi chake lakini amechanganyikiwa.
Naam, Mtwara Kusini huko Tanzania.
Ndio.
Naam, namwambia kuwa kuswali adhuhuri baada ya salati aljumaa ni kauli ipo, hasa kwa madhehebu yetu ya Imam Shafi'i rahimahullah, kwa sababu Jumaa ilikuwa ni Jumaa moja ndani ya mji.
Al-Imam Shafi.
Sasa Jumaa ikiwa zaidi ya moja, huwa kuna wasiwasi ni Jumaa ipi ambayo kwamba imeswihi.
Imesihi.
Kama ni Jumaa iliyotangulia, je, yetu ndio iliyotangulia ama ilitanguliwa na wengine? Kwa hivyo kutoka katika ile shaka kuweka ihtiyati, naambiwa swali adhuhuri.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo unaruhusiwa kuswali adhuhuri baada ya salati aljumaa, na kama tunavyojua kuwa ni sunna kufanya iada ya swala.
Ndio, ndio.
Yani ukiswali adhuhuri uswali adhuhuri nyingine, ama ukiswali maghrib ukaswali tena maghrib nyingine, ile iada ni sunna kama wanavyosema maulama. Na adhuhuri ama jumaa ni badala ya dhuhuri. Kwa hivyo umeswali jumaa, kutaka Kutoka katika shaka kuwa katika ihtiyat, naruhusiwa kuswali ya dhuhuri baada yake.
Shaka.
Naam.
Vipi kwa wale wanaona hakuna kabisa swala ya Ijumaa? Kuna baadhi wanaona hii swala ya Ijumaa twapiga ni sunna, itikadi yake mimi na swali ni sunna.
Ni makosa. Sala ya Ijumaa ithubutu katika Al-Qur'ani, idha nudiya lisalati min yawmi al-jum'a fas'au ila dhikrillah.
Na rai aloitoa ndugu yetu Fadilatul Ustadh Mbarak kuhusiana, anasema kuwa ikhtilaf kulingana na mada iliyopita ya wiki jana yachangiwa sana na mashehe. Mashehe akavua, kuna wale wanaeleza sehemu zote mbili, ni kauli imekubaliwa huku na huku, wewe angalia unapopataka, lakini kuna na wale hung'ang'ania lazima fikra hii ipite. Je, fikra yake anayoieleza yeye iko sawa ama iko katika makosa ama kuna jambo la kuongeza?
Na iko sawa kiasi kikubwa kwa wengi wanaochangia ni mashekhe, kwa sababu wale wafuasi wanafuata mashekhe zao.
Naam. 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 Naam.
Kwa hivyo mashekhe wakiwa na manhaj ambayo kwamba ni ya wasatia, ya itidali, na wale wafuasi watakuwa hivyo hivyo, lakini hitaji ujasiri, hitaji ujasiri utaje kauli mbili na useme zote ziko sawa, na mtu afuate ile anayoiona ndio iko karibu zaidi na moyo wake, ama iko karibu anaiona ndio ya haki.
Naam. Naam. Ndio. Naam. Ndio sawa. Naam.
Hiyo hitaji ujasiri, sio yote ambayo kwamba anaweza, kwa sababu mara nyingi mwanadamu analemea katika kile anachokiona yeye tu ni sawa, na anahitaji kukifikisha hicho na anachokisema mwenzake.
Ndio, sio hiyo ambacho kwamba amekiona. Ndio, ndio.
Kuna wengine wanatumia siasa ya Makureshi, la tasma'u li hadha alqur'ani walghaw fihi.
Subhanallah.
Wale walikuwa wakiwaambia watu msisikilize Qur'ani, puuzeni. Na hivyo hivyo utasikia fulani usimsikilize bana, ana falsafa yule atakuteka. Kwa hivyo usisikilize upande mwingine.
Usiletee falsafa nyingi. Anasema usiniletee falsafa nyingi bwana. Nieleze Qur'ani bwana. Lilasaf, Mwenyezi Mungu atuhifadhi, azidi kutupeleka katika njia iliyo mzuri.
Amin.
Ndugu yetu anaitwa Rio kutoka Burundi, anasema salamu alaikum, naitwa Juma kutoka Burundi. Swali la kwanza nilitaka nijibiwe kuhusu arkanul iman 6, zina ushahidi ndani ya Qur'ani wala hadithi? Swali la pili kuhusu aksamu tauhid thalatha, je, ni bid'a wala si bid'a? Ni bid'a ama sio bid'a? Katika maswali yake ndugu yetu kutoka maeneo au nchi jirani ya Burundi. Naam, assalamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, salamu alaikum.
Na wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jina lako, unapiga kutoka maeneo gani?
Napiga simu kutoka Webuye.
Jina lako?
Naitwa Suleiman kutoka Webuye.
Suleiman kutoka
Webuye.
Webuye.
Ya, swali langu ni hivi.
Ndio.
Mimi ni Muislamu,
Naam.
nimeoa Mkristo,
Ndio.
lakini tunapitana kwa matamshi, niwe tunapitana kwa mazungumzo.
Lakini munafichana.
Ya, kwa mazungumzo.
Oh. Aha.
Mimi naenda msikitini, anaenda kanisani.
Ndio.
Nikimwambia kuhusu dini
Ndio.
ananikataza, ananiambia huko sitamuona.
Ndio.
Kama wewe shekhe wangu, ni hatua gani inaweza chukua hapo?
Pole sana Suleiman kwa kisa cha kusikitisha hicho, lakini inshallah taala utajibiwa kwa upana biidhnillah.
Ya.
Endelea kutizama Alhuda TV. Naam, kama kuna swali lingine lolote tutaweza kupokea. Ndugu yetu ametuuliza hapa kuhusiana na maswali mawili zaidi. Nguzo za iman, kuna ushahidi katika Qur'ani na hadithi?
Katika Qur'ani na hadithi.
Naam.
Naam, tumezijua katika Qur'ani na hadithi bila shaka.
Naam. Naam.
Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir.
Na billahi wa malaikati wa kutubi wa rusuli wal yawmil akhir.
Imekuja katika la nufarriqu baina ahadin min rusuli, al yawmil akhir haikutajwa katika aya hiyo, lakini imekuja ayat zingine zinataja iman bil yawmil akhir na kuna nyingine bil qadari.
Naam.
Zipo katika Qur'ani, zipo katika hadithi ya Umm Sunna, hadithi ya Umar, Sayyidina Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu.
Naam. Naam.
Hivyo zinao ushahidi. Naam, katika Qur'ani sana.
Anasema na mgawanyo pia wa tauhidi tatu.
Naam.
Hili nalo ni uzushi ama si uzushi?
Ni jambo halikufanyika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wala wakati wa sahaba wala wakati wa tabi'in.
Lapatikana. Naam.
Jambo limekuja karne ya 7. Sasa itategemea na fikra yake ama taarifu yake ya uzushi. Je, uzushi ni jambo ambalo kwamba halikufanyika na Mtume? Ikiwa yeye mafhumu yake ya uzushi, uzushi ni jambo halikufanyika na Mtume, basi litaingia katika uzushi, lakini kama haiko huko haitoingia.
Katika uzushi.
Wallahu a'lam.
Maanake katika mazungumzo tulisema ikikhalifu sunna Ikhalifu Qur'ani na Sunna ni uzushi.
Naingia katika uzushi.
Katika uzushi atafanya yeye biidhnillahi taala kadhia kama hiyo. Ndugu yetu mwingine, kama kuna simu tupokee moja. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu sana.
Al-Ghurab, narudi tena shekhe.
Ehe.
Shekhe, mimi kuna pamoja hii surati Namli,
Naam.
hii aya mimi mpaka dakika hii tafsiri yake nikifuatiliza na wanasayansi na wenye sayansi au mascientisti wanasema hii aya haijazungumza ukweli.
Naam. Naam. Eh?
Au mascientisti wenyewe niliofuatiliza katika mtandao wanasema hii aya haijazungumza ukweli, na sisi tunajua aya zote za Mwenyezi Mungu ni ya ukweli.
Umesema umesoma ukasikia wa scientist wanasema haiko.
Sasa mimi ndio nitakwambia shekhe, hebu atuweke sawa hii aya. Wakati wale tungu waliposema katika surati Namli, la ya'tinakum Suleiman wa junudu.
Ndio.
Halo,
Nakusikia sana, nakusikia.
yule tungu awaambia wenzake la yahtimannakum, kwamba Nabii Suleimani ana jeshi lake, kwa hivyo nendeni mingie kwa mpango, kwa sababu atakuja tuvunja vunja, ila yahtimannakum, kutuvunja vunja. Sasa mimi najua kuvunja vunja ni kitu kama kigai.
Aha.
Hii Sheikh wanipata hapo.
Nakupata vizuri. Waniona mimi kwanza nakuona wewe. Waniona mimi?
Unajua mimi nilikuwa lakini unajua hii station yenu ninapozungumza naye huwa yachelewa kuja ile kanda. Sasa mimi nakuona sasa imekwama kabisa sasa hivi.
Wewe usifanye wasiwasi. Wewe zungumza na mimi kwenye simu nitakujibu.
Sasa ndo nasema hivi, hii aya yasema la yahtimannakum, manake kuvunja vunja.
Nimekupata. Swali lako nimelipata. Swali lako liko sawa. Kuna swali lingine?
Sasa ndio nilikuwa nataka tu hapa Sheikh aniambie,
Naam.
hawatungu wanamaanisha kwamba wao pia ni maumbile ya vigai vigai au wana maumbile gani mpaka wamesema kwamba watavunjwa vunjwa? Hapo ndo nataka kuelezewa.
Sawa. Sawa, sawa. Nitakujibu kwa dakika zisizokuwa chache. Fanya subra Ghurab.
Shukran.
Sawa, fanya kubwa. Ukitaka mazuri zaidi katika mazungumzo haya, Fadilatul Ustadh amezungumza wanyama katika Qur'ani na ameeleza kwa ufasaha wa hali ya juu. Lakini ndugu yangu Al-Ghurab, nitaanza na swali lako hili. Fadilatul Ustadh asema kuna wanasayansi wanasema haya maneno si ya kweli, lakini ngoja nimsikize huyu ndugu yangu anasema nini katika simu. Assalamu alaikum. Halo, unapozungumza na mimi na kuomba kwa hisani yako, zima TV ama teremsha sauti ya TV yako ili tuwasiliane kwa umoja biidhnillahi taala, na hilo litakuwa limesahilisha kwa sehemu zote mbili. Kuna simu nyingine? Tupokee simu. Halo, assalamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Karibu sana. Jina lako, unapiga ukitoka maeneo gani?
Okay, napiga kutoka sehemu za Namanga,
Jina lako?
naitwa Faraji.
Faraji kutoka Namanga.
Niko na swali,
Naam, swali lako.
yaani kwa mfano mimi niko na dada yangu
Naam.
na huyo dada yangu ameolewa na mwanamume mwingine, na huyo mwanamume tayari ako na mke mwingine sasa. Sasa huyo mke mwingine mtoto wake naweza nikamuoa?
Dadako ameolewa na mume, na huyo mume ana mke mwingine, kisha katika ule mke mwingine ana mtoto wa kike.
Ya, na huyo mume tayari ako na, naam,
Je, wewe unaweza kumuoa?
naam, hiyo ndio swali langu.
Ah, sawa. Swali liko safi kabisa, liko safi. Kuna swali lingine Faraj?
Naam. Swali la pili, hao wafanya biashara wa M-Pesa.
Naam. M-Pesa.
Hii biashara ya M-Pesa kuna ile fuliza. Sasa mtu anakufulizia, unamwambia akuwekee na ya kutoa.
Ndio.
Kwa mfano akikufulizia 500, unamwelezea akuwekee na 27 ili unapoitoa unatoa 500 unampea na unakatwa ile 27.
Ndio.
Sasa swali ni ikiwa ataniwekea hiyo 527 na sijaitoa kwa wakati huo, mwingine pia akafanya hivyo hivyo, Wakawa kama watu wanne wamefanya hivyo.
Ndio.
Sasa mimi nitakapoitoa naitoa tuseme kama 2,000 na naitoa na shilingi 28. 2,000 ya M-Pesa inatolewa na shilingi 28.
Ndio.
Sasa mimi nikatoa 2,000 nikawapatia kila mmoja 500 500 yake. Sasa katika M-Pesa balance yangu, kwa kuwa kila mmoja aliongezea 27, nitabakia na baadhi ya pesa pale. Hii pesa ni halali kwangu ama ni haramu?
Swali nzuri sana, swali nzuri Faraji kutoka Namanga, Tanzania. Namanga, Kenya.
Namanga, Tanzania.
Tanzania, karibu sana.
Shukran.
Wasalimie sana ndugu zangu wa huko Namanga. Swali lako litajibiwa kwa wakati usiokuwa mrefu. Asante sana. Zaidi, swali ambalo tumependa tulianzishe ni kuhusu al-ghurab. Asema wanasayansi wanasema aya hii haiko sawa kuhusiana na chungu waliposema ingieni majumbani mwenu, asije akawabonda bonda ama kuwavunja vunja Suleiman. Nakumbuka ulikuwa na bahthi nzuri kuhusiana na chungu. Katika ile elimu ulikuwa unaisema, pengine limenitoka elimu yenyewe.
Alhamdulillah. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillah.
Daima wanasayansi wakiwa si waumini huwa hawatafuti katika Qur'ani isipokuwa sehemu ya kutia doa. Yani kama mbuzi ukimwekea nyasi na ukimwekea dhahabu atakula nyasi, hawezi kuchukua dhahabu.
Atakula nyasi
Naam. Lakini Qur'ani daima haipingani na elimu wala haipingani na sayansi, na lau watarudi wakamsoma chungu, na kama ulivyosema kuna elimu nzima ambayo kwamba inajulikana kama elimu ya chungu ama inajulikana kama myrmecology.
na sayansi na Ndio, ndio.
Ni elimu ambayo kwamba imesomwa na kumefanywa abhath, kumefanywa research nyingi, zimetungwa risala zaidi ya 35,000, zingine ni za master, zingine za PhD katika kumzungumza chungu.
Ndio. Chungu. Ndio.
Naam. Katika maumbile ya chungu kama wanavyoeleza wasomi kuwa katika shakli yake ya nje ama haikali yake ya nje, yani ana mwili wake alafu kuna kitu ambacho kwamba amevalishwa cover na Mwenyezi Mungu juu ya mwili wake, ile inakaribiana na kama kigai ile ya nje, ushaona, ambapo kwamba wenyewe wasomi wanaita exoskeleton.
Ndio, ndio.
Kwa jina la elimu kama hiyo ya myrmecology.
La kielimu. Ndio, ndio.
Wanasema ile anapopata dhagt, anapobanwa ile chungu huvunjika vunjika kama kigai.
Kufinywa,
Kwa hivyo neno kama hili ambalo kwamba limetumika katika Al-Quran Karim kisayansi liko sawa kabisa, halipingani nayo.
Ndio, ndio. Liko mia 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 mia. Naam. Inshallah Al-Ghurab katika masuala mengi kama haya tafuta nakala ya Fadilat al-Ustadh wanyama katika Al-Quran al-Karim, utaweza kufaidika na huyu mnyama au mdudu chungu alimzungumza takriban dakika 30 ama 40, utafaidika. Katika maswali mengine ndugu yetu anauliza Suleiman akitoka Webuye, amemwoa mwanamke si Muislamu, kwa hivyo wanapishana mara nyingine kimazungumzo, huyu anakwenda kanisani, huyu anakwenda msikitini.
Naam.
Unamuelekezaje
Naam, daima tunasema kabla kuwa tunaelekeza, tunaambia kitu cha kwanza kabisa tanguliza ni dini.
dini? Na
Na Mtume amesema fadhfar bidhati din taribat yadak.
bidhati din. Naam, naam,
Ukishatanguliza dini pengine patakuwa na usahali. Naam. Kwa hivyo kule kutofautiana dini tayari ni mushkila. Na kama kutapatikana watoto hapo watapata malezi ya nani?
ndio,
Yeye akaanguka kama leo, Mungu ampe umri na afya, lakini mauti ni haki, akafariki kama leo, wale watoto watakwenda katika upande upi?
naam,
Je, yuko radhi siku ya Kiyama apambane na watoto wake wakiwa hawana imani? Kwa hivyo daima kunatangulizwa dini. Tunamuhusia, tunamwambia mpe dawa, mwelekeze kwa makini na upole mke wako aingie katika imani.
naam,
Lakini ikiwa ameshikilia pale pale kwa hataki kubadilisha msimamo wake, basi wewe tafuta mwenye dini.
Afadhali, ndio, ndio, naam.
Naam, tafuta mwenye dini.
Nitapokea simu moja ya mwisho inshallah, tumsikize ndugu yetu anatuambia kitu gani. Halo, assalamu alaikum. Halo.
Halo, salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jina lako?
Ahmad
Ahmad
kutoka Changamwe.
kutoka Changamwe.
Naam,
Karibu sana Ahmad.
asante sana.
Swali lako usiku wa leo.
Alhuda, swali langu iko katika Suratul Isra.
Ndio.
Kuna aya yasema,
Ndio.
wa idha qara'ta alqur'ana Ja'alna bainaka wa baina alladhina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura.
Naam. Ndio.
Hijab ni pazia ama ni kizuizi.
Ndio.
Sasa hii pazia, Sheikh,
Ndio.
kazi ya pazia ni kusitiri ama kusitiriwa? Kwa nini hapo katika imekuja hijaba mastura, mastura kuja kwa ismu maf'ul hapo, kwa nini si hijaban satiran?
Ndio.
Sijui Sheikh ulipata swali?
Nimekupata sana, nimekupata sana Ahmad kutoka maeneo ya Changamwe. Hili swali umeliuliza ni kuwa una utata nalo ama mwenyewe unataka tu kujua maana yake?
Naam. Niko nina shubha. Halo.
Naam, naam. Ndio nauliza hili swali wewe ulipoliuliza umeuliza una utata nao ama umetaka tu kujua maana yake?
Naam. Iko ninautaka hapo kilugha hapo kuja kuna ismu maf'ul na ismu fa'il.
Mimi nimekufahamu Ahmad, nimekufahamu vizuri.
Naam.
Nauliza hivi, aya hii imekutia matata wewe, umepata matatizo katika kuelewa ama mwenyewe umetaka tu kufaidika katika elimu ya lugha?
Naam. Naam. Nataka hiyo lugha mimi hapo.
Umetaka kufahamu katika elimu ya lugha.
Kwa nataka hiyo lugha kwa sababu halo.
Asante. Naam, nimekupata, nimekupata. Asante sana.
Ni
Kuna swali lingine?
swali lingine ni Sheikh.
Naam.
Swali lingine kuhusu Qur'an.
Ndio.
Tena hilo hilo swali kuhusu Qur'an.
Ndio.
Qur'an imekuja kukusanya wakati wa Mtume alikuja kuikusanya Qur'an.
Kukusanywa.
Kuikusanya Qur'an kwa sababu ilikuwa aya zilikuwa zikija kidogo baada kidogo, sio?
Ndio.
Alikuwa akisema Mtume hii aya hii iunganisheni na hii na hii iunganisheni, huko ni kukusanya, sio?
Ndio.
Kisha akaondoka duniani Mtume, akaja Abubakar pia akakusanya.
Aha.
Sawa shehe?
Nakusikia, nakusikia Ahmad.
Akaondoka na Abubakar akaja na Uthman, na Uthman naye akaja ikakusanya Qur'an.
Ndio.
Swali langu, kwa nini kitu kimoja kije kukusanya mara tatu isitosheke wakati wa Mtume peke yake ama Abubakar ikaweza akaja na watatu, ndio kitu kimoja hadi kikusanye mara tatu?
Ndio.
Swali ndio hilo.
Okay, asante sana Ahmad kutoka maeneo ya Changamwe. Maswali yako mazuri sana, Mungu akujaze. Ndio swali litakalonifungia kipindi changu usiku wa leo, ingawa wakati hauturuhusu zaidi katika aya aliyoitaja kuwa hijaban mastura.
Naam.
Kwa nini ije kwa ismul maf'uli? Kwa nini isije kwa jina la ismul fa'il kama nilivyomfahamu ndugu yangu?
Kwa nini sio hijaban satira? Kwa sababu hijabu daima hustiri, haistiriwi, ile hijabu hustiri.
Ndio. Ndio, ndio. Naam.
Naam. Maulama na kauli zaidi ya moja. Wengine wanasema na ni lugha yatumika katika lugha ya Kiarabu, maf'ul kuja kwa maana ya fa'il.
Naam. Ya fa'il. Naam.
Kwa hivyo mastur kuja kwa maana ya satir inatumika. Ukisema anta mashumun alaina kwa maimun, katika mifano aliyotaja maulama, kwa maana ya yamin na shaim. Kwa hivyo inakuja inatumika kilugha kwa maana ya satir.
Inakubalika katika lugha, ndio.
Wengine wakasema inabaki pale pale kwa maana ya maf'ul, lakini hapa ni hijabu mbili zinazungumziwa.
Ndio, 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 ndio.
Unaona? Kwa hivyo hijaban alafu na mastura. Kwa hivyo kuna hijabu ya kwanza na ile hijabu ya kwanza pia istiriwa na hijabu nyingine.
Ya pili, ndio, ndio.
Hizi ni kauli amezitaja maulama.
Ni katika bahari ya kuzungumza. Auliza kukusanywa kwa Qur'ani. Kuna marahil tumeona Mtume Muhammad, chukua aya hii weka katika sura fulani, maanake zikiteremka Sayyidina Abubakar naye Sayyidina Uthman.
Naam.
Kwa hivyo kumekaririka. Kwa nini kitabu kimoja kukaririke kukusanywa, kama nimemfahamu lugha yake?
Naam, wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kukusanywa Qur'ani, kumeandikwa Qur'ani, alikuwa akiwaelekeza na kulikuwa na kutabul wahi. Hii aya hii yake ni sehemu fulani, aya hii yake ni sehemu fulani. Na kutabul wahi alikuwa zaidi ya mmoja.
Ndio, ndio, ndio.
Naam. Kwa hivyo sasa wakati wa kuikusanya yote, ndipo inapohitajika kuchukuliwa kutoka kwa kila mmoja, ili sije ikawa mmoja kuna aya hajaiweka ndani,
Ndio.
Kuna ile ambayo kwamba imempita kuja kukusanywa yote wakati wa Sayyidina Abu Bakr radhiallahu anhu, na kuja kuandikwa wakati wa Sayyidina Uthman.
Sayyidina Abu Bakar. Naam. Sayyidina Uthman.
Naam.
Naam. Jazakumullah khair Sayyidi, katika maswali ya leo nitatosheka na haya na wakati uturuhusu.
Marhaba.
Tukirudi katika mada tulikuwa tunazungumza ni kina nani Alquraniyun. Tupe nasiha yako pamoja na kutuombea Mungu.
Nasiha yangu ni tuwe makini, zama hizi ni mbaya, zama za fitna. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametubainishia kwa kila zama zinazokuja huwa ni mbaya kuliko zile zilizotangulia, na vipote ni vingi na kila siku vyazuka na bado tutavisikia vingine. Waman yaish minkum fasayara ikhtilafan kathira.
Kathira.
Kwa hivyo tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuhuishe katika sunna, atufishe katika sunna na atufufue pamoja na sahibu sunna Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala tusiwe ni wenye kuathirika na upepo wa hizi bid'a na hizi fitna ambazo kwamba zinakuja mbalimbali katika zama kama zetu.
Naam. Sunna alayhi salatu wassalam. Naam. Naam. Amin.
Allahumma ya man wafaqa ahla alkhairi lilkhairi wa anahum alayhi wafiqna lilkhairi wa inna alayhi la tamna'na khaira ma indaka bisharri ma indana fadlan wa judan wa imtinanan wa ihsana birahmatika ya arhamar rahimin.
Khair khair wa annahum alayhi. Amin. Amin. Amin.
Sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin walhamdulillahi rabbil alamin.
Amin. Jazakumullah khair na kushukuru Fadilatul Ustadh kuweza kutenga wakati wako na kuweza kutuelimisha.
Amin. Allah yabarik fik. Amin.
Kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hichi pamoja na wewe mtazamaji mpendwa, tunakushukuru, tunakutakia usiku usiokuwa na bugdha na mwaka wa kheri na baraka, na inshallah taala wanaorudi mashule watoto wetu inshallah iwe ni shule ya kheri na baraka. Mwenyezi Mungu aepushe na maradhi na matatizo mbalimbali. Walimu ambao kwamba wanarudi katika kazi kubwa ya kusomesha, Mwenyezi Mungu awape hima, kila la kheri. Tutaonana wiki inayofuatia. Ni mimi ndugu yenu Mahmud Mustafa, wa ila liqa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.